Sijui ni taarifu, sijui nifanyie surprise. Hongera sana kwa ushindi. Dhahabu imepita kwenye moto mkali. Sasa imekuwa ni dhahabu halisi yenye kung'aa ndani ya moyo wangu. Ah, Stewart, najua utakuwa unanichukia.
Subiri basi kwanza Hidaya. Hili jambo tayari limeshatokea. Huku unapofikia ni mbali sana. Fahamu kitu ambacho kimetokea kama emergency, hakuna mtu aliyedhamiria. Au nafsi yako ipo tayari kutenda dhambi ya mauaji. Hatuna namna nyingine zaidi ya kulea huu ujauzito.
Hivyo unachokiongea kwa serious au unaongea tu mradi umeongea eh? Hivi unajua kwamba rafiki yangu ni Layu, ni rafiki yangu wa damu kabisa. Hivyo hilo unalijua kweli?
Na ndio maana Hidaya nimekwambia kwamba hatuwezi kuongeza dhambi juu ya dhambi. Hii dhambi tayari tumeshaitenda. Hivyo hatuna namna nyingine zaidi ya kukilea hiki kiumbe ambacho hakina makosa.
Leo ndio naona kiumbe ambacho hakina makosa, si ndio? Mimi napita mtaani na litumbo limevimba hili. Alafu hiyo mimba ni ya kwako wewe. Hivi unafikiria mimi sura yangu naiweka wapi? Eh? Naiweka wapi sura yangu?
Na ndio maana nakwambia hakuna mtu yeyote ambaye amedhamiria hili. Na maamuzi ambayo unataka kuyafanya ya kutoa huu ujauzito ni dhambi hata kwa Mungu. Hidaya, na ndio maana nimekwambia kwamba hatuna njia nyingine zaidi ya kulea huu ujauzito.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha utakuwa tayari kuwa baba wa mtoto wangu?
Nipo tayari Hidaya kuwa baba wa huyu mtoto.
Na Layu?
Sina chaguo lingine. Laiti kama ningelikuwa na chaguo, nisingeruhusu hata huo ujauzito kutokea. Hii yote ni mipango ya Mungu na hatujui amepanga nini kupitia huu ujauzito.
Kwa hiyo unaniahidi nini mpaka dakika hii?
Huyu ni mwanangu na siwezi kuitenga damu yangu. Lazima nitamlea kwa hali na mali na nitahakikisha hakuna baya lolote ambalo linamkuta.
Layu mwanangu, kwani imekuwaje? Eh? Mbona umekuwa hivyo? Eh? Niambie basi mwanangu.
Yaani mimi mama Idaya sio kunifanya mimi mambo kama haya. Idaya mimi sio kunifanya mambo kama haya.
Kakufanyaje Idaya? Hmm? Niambie basi mwanangu. Eh?
Mama niache kwanza.
Niambie.
Mimi Idaya sio kunifanya mambo kama haya. Idaya mwenyewe mama unajua mimi Idaya nimeshare vitu vingi kama rafiki yangu. Leo hii
Kafanyaje usemi mwanangu? Hebu niambie basi mwanangu.
mama
Hmm? Hmm? Niambie basi mwanangu. Hey! Mbona imekuwa hivyo jamani? Layu mwanangu. Layu. Layu, fungua mlango. Fungua mlango mwanangu. Umepatwa na nini? Layu. Layu. Layu mwanangu, fungua mlango. Fungua mlango mwanangu. Umepatwa na tatizo gani? Layu. Layu.
Mama. Mama, imekuwaje?
Eh? Layu ameingia ndani, amejifungia mlango, amekuja na kisu.
Amejifungia?
Eh. Amejifungia ndani.
Wewe Rayu. Rayu. Wewe. Wewe Rayu. Rayu. Wewe fungua basi mlango. Rayu.
Mama, hata tukapata kitu kizito tukagonga huo mlango hapo tukavunja.
Ngoja niende kwa majirani nikapate msaada.
Wewe Rayu.
Layu!
Rayu. Please, tunakuomba ufungue mlango.
Layu!
Wewe Rayu. Please Rayu, tunakuomba ufungue mlango. Unajua sisi ni rafiki zako Rayu.
Kwaje jamani?
Rayu. Rayu, please. Naomba usichukue maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Kumbuka kuna vitu vingi sana vya muhimu na vya thamani kuliko hata hiko ambacho kinasababisha wewe unataka kujiua. Hebu Rayu, fikiria kuhusu mama yako. Wewe ndio mwanawe pekee ambaye unampa furaha katika hii dunia. Leo hii ukichukua maamuzi ambayo unataka kuyafanya, mama yako atakuwa kwenye hali gani? Ataishi vipi mama yako bila wewe katika hii dunia? Fahamu kitu ambacho unataka kukifanya kitawaathiri watu wengi sana katika hii dunia. Naomba usitende dhambi hiyo ambayo hata Mungu pia haipendi. Please.
Layu, hebu fikiria kwanza kitendo ambacho nataka kukifanya. Hebu mkumbuke mama yako alivyokuwa mtu mzima vile. Wewe ukijiua unamwacha katika njia gani? Layu rafiki yangu, usiwe hivyo please, nakuomba. Rafiki yangu, nipatie basi hiki kisu.
Wewe mshenzi nini wewe? Umefanya nini sasa da? Kitu gani ambacho umekifanya? Wewe umetoka na akili wewe?
Umefanya nini? Hivi una akili timamu kweli wewe? Hivi unajua ni vitu vingapi ambavyo nilivyopoteza kwa ajili yenu? Eh? Unajua nimepoteza mapenzi yangu kwa ajili ya upumbavu wenu mnaofanya hapa. Mnakijua nimepoteza nini mimi eh? Leo nimekuja kupata ujauzito kwa ajili ya ushenzi wenu mnaofanya huu. Unanitukana mbele ya mwanamke wangu, unanitukana mimi. Steve, umenisahau. Umesahau nimekuwa nakubembeleza na
Hidaya, ondoka. Hidaya, ondoka. Toka!
Baba yako aliyabeba makosa yangu, akakamatwa na akahukumiwa kifungo cha maisha.
Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kumtembelea hata siku moja.
Nitakupeleka mwanangu.